Karibu ndugu yangu, dakika ni 5 tumalize na wewe, alafu ndugu Ndamba nitampa nafasi baadaye. Karibu, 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 karibu ndugu Thomas, dakika ni 5 na wembe ni ule ule. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Natumai mko wazima na mimi pia nashukuru niko mzima. Nadhani neno limeombewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi langu tu nitaongezea kwamba kwa ndoa hakukosi makosano. Lazima ni watu wakosane tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lazima tukosane na turekebishane. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Lakini kitu kimoja tu inafaa katika ndoa ni msamaha. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Amina.
Isiwe pengine umekosana na mwenzako katika ndoa, umbebe na mko pamoja ndani ya nyumba, nyumba ni moja,
Ndio.
Moja.
alafu hamtaki kukubaliana kwa nyumba.
Moja.
Yaani mnataka, yaani mkikosana kuelewana kwenu mpaka mmalize mwezi mzima ndio mwanze tena kuelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nyinyi ni watu wawili na mko ndani na kuliamua lazima tukosane. Lazima wawili wanapokaa pamoja lazima wagongane. Watu wawili wanapokaa pamoja lazima wafanye nini?
Wagongane.
Wagongane. Lakini unapogongana na mwenzako, jua ya kwamba kunao msamaha pia, inafaa tusameane na tusonge mbele na maisha. Hiyo ndio kawaida ya ndoa na ndio tunasonga vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Lakini ukiwa umekosana na mwenzako halafu aanze kumbeba kwa muda mrefu, ina maana ya kwamba wewe hauko tayari katika hiyo ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Unambeba mwenzako kwa muda mrefu, na maandiko yanatufundisha kwamba jua lisikuchwe bila.
Sameana.
Msamaha.
Kusameheana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Msamaha ni muhimu sana. Nikiongezea tu andiko moja alafu tufungie hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu tuende katika Mathayo 10 Mathayo mstari ule wa 18 18 18. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina. Mathayo mlango wa 18 mstari wa 18.
Mathayo.
Amin nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni.
Amini nawaambieni, ndio wanaozungumziwa ni wawili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Endelea mtumishi.
Na yeyote mtakayofungua duniani na yatakuwa yamefunguliwa mbinguni.
Mbinguni. Hapo ni watu wawili wanaokubaliana, hata wanapokosana tena hao hao ndio wanarekebishana.
Yes.
Ndio maana hata wakirekebishana, Mungu pia naye amekubali marejeano yake.
Amen.
Maana wamefunga hao wawili na yamefungwa mbinguni.
Amen. Yes.
Wamefungua hao wawili, yamefunguliwa mbinguni.
Liwa. Yes.
Mbarikiwe sana.
Amina.
Amina.
Pigia ndugu Thomas makofi mazuri. Tatizo la ndoa linatatuliwa na wana ndoa. Si sawa? Kwa hiyo ukikosana na mke wako, keti muongee, si sawa? Mama, nimekukosea. Baba, nimekukosea. Haya, mnasuluhisha, unanunua nini ile lollipop ni ya msamaha. Si sawa? Na mama naye anakaanga siku nzuri, siku inapita.